Promover TV, a home of testimonies.
Sasa naomba tufungue Biblia zetu. Tunaendelea kumalizia somo letu zuri linalosema agano la siri. Amen. Agano la nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimezungumza utaratibu na sheria yako mbele za watu wako na vile maisha yetu wa Kristo yanavyopaswa kuwa. Na ninajua Bwana unatukumbusha kila siku kuiacha nia ya dunia na kuyaishi maisha yanayokupendeza ya utakatifu. Na katika hayo, e Bwana, tunajikabidhi kwako katika lile neno ulilolituma katikati yetu, ukatupe nguvu ya kusimama na kushinda na zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na nataka nimalizie kuzungumza kipengele cha mwisho kama tulivyozungumza kwamba agano la nafsi ni kitu muhimu sana, agano la siri kuwekwa kwenye maisha ya mwanadamu. Na kama watu tuliookoka, imetupasa kufanya agano na Bwana Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nikazungumza kwamba agano lolote linapokuwa jema kwenye maisha yako litakutengenezea maisha mema ya amani. Lakini agano lolote linapokuwa baya kwenye maisha yako linageuza maisha na kukufanya uishi vibaya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tuliangalia agano jema vile linavyokuwa na faida zake. Amen. Tukamuona baba yetu Ibrahimu alivyofanya agano na Bwana, lilileta matokeo yenye faida hata kwa watoto wake, vizazi hata vizazi. Lakini tukaona agano baya linavyofanya kazi kwa nguvu za giza, jinsi mababu zetu walivyofanya maagano mabaya ya siri na mashetani, wakatoa sadaka za kafara, wakatoa agano lile, wakamkabidhi shetani vizazi vyao. Matokeo yake tukapita kwenye mateso mengi. Ninakwambia ukweli ulio wazi, kama asingekuwa Yesu saizi sijui tungekuwaje. Bwana asifiwe. Yaani Yesu asingeingilia kati kwenye dini, akatutoa kwenye dini, akatujaza roho wake na thamani ya wokovu, hii mizimu ingetumaliza. Ingetumaliza. Bwana asifiwe. Ngoja nikuimbie siri hii. Mimi kwenye ukoo wetu, mababu zangu wa mbali kule walijihusishaga na uganga wa kienyeji, uchifu wa matambiko, wakaabudu mizimu. Matokeo ya ile mizimu ilianza kuwaua baada ya kuanza kuikana na kusali kwenye dini. Ilianza mizimu kuwaua, walikufa. Yaani mpaka kufika kwenye familia ya kina babangu walikuwa watoto 12. Watoto 10. Yaani vikawasubiria vile vimizimu. Akianza tu kuchumbia mke, wamekubaliana, amelipa mahari, harusi ni kesho, leo anakufa. Watoto 10, wa kike 6, wa kiume 4, wakafariki wote. Kesho harusi, leo anakufa. Kesho harusi, leo anakufa. Kesho harusi, leo anakufa. Baba yangu mmoja mkubwa ndiye akaokoka, akapata neema ya kuitwa askofu wa makanisa ya Pentecost Swedish Free Mission.
Baadaye likapasuka, lilipounda MMPT, yeye akaanzisha Elim Pentecoste, akawa askofu wa kanda ya Magharibi. Kwa vile alikuwa ameokoka yule baba yangu, Mungu akamsaidia yeye akaoa na akazaa watoto. Unanielewa vizuri? Na baba yangu naye akapata neema akaokoka, ndiyo kuja kuwa mchungaji wa Assemblies of God mpaka kuwa askofu. Na yeye kwa neema ya Mungu tukazaliwa watoto kwake. Lakini wale baba zetu wakubwa na mashangazi zetu, babu zetu na mabibi zetu na ndugu wa kule waliisha wote. Kilichotuponza ni lile agano walilolifanya na shetani. Kwa hiyo agano lolote linapofanyika mahali kwenye madhabahu isiyo nzuri linaweza kuwa balaa. Kuna watu wengi mpaka leo kila mwaka wanazika kwenye ukoo. Kila mwaka anakufa watu. Wanatambika bado wanakufa. Kinachowatesa ni agano. Mizimu haiwezi kuondoa agano. Mganga hawezi ondoa agano. Kafara haiondoi agano. Kinachoondoa agano baya ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Ndiyo maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumefanyaje? Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia mwana wa Mungu uliyeokoka, usiishie tu kuitwa damu Mkristo, usiishie tu kuitwa MTAG. Patanishwa. Hakikisha umepatanishwa na damu ya Yesu. Ukae si wewe ila Kristo ndani yako. Hilo ndo agano. Uwe na msimamo binafsi, wokovu binafsi, Mungu na wewe. Haleluya. Haleluya. Wanaonielewa sema amina. Nataka niongee kanuni mbili. Kanuni mbili za kuimarisha agano la kimungu. Agano la siri ni mapatano au makubaliano ya umilele kati ya mtu wewe na Mungu wako. Sasa ili agano la wewe na Mungu liwe na nguvu, lazima liwe na uimarisho. Na ule uimarisho una kanuni. Haleluya. Unanielewa? Kabla sijazisema hizo kanuni, naomba tuone Mungu alisema nini juu ya maagano yetu. Fungua kitabu cha Kutoka sura ile ya 19. Kutoka sura ya 19 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 6. Yule msomaji mzuri yuko wapi? Patie maiki huyo msomaji anisomee. Si ni wewe tu umepafikia. Kutoka 19:4 mpaka 6.
Kutoka 14, 19:4.
16 19:4.
Mmeona jinsi tai,
Hivi anavyosoma ni vyenyewe kweli? Mzee rudia bwana.
mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua nyinyi juu ya mbawa za tai Nikawaleta kwangu mimi. Nisikilize vizuri. Maneno haya anaongea Mungu, analikumbushia agano kwa watu wake kwamba Mungu anapotaka kufanya agano na sisi analitengenezea mazingira ya kututoa kwenye mambo magumu ambayo tunajua shetani katushinda. Bwana asifiwe. Kwenye magonjwa wanayosema wengine unakufa, Mungu anakutoa. Kwenye misiba ambayo wengine wamekufa, wewe unaokoka. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Nirudie tena na asiyesikia asikie. Mstari wa 5 huo anasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulitunza agano langu, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, si umeweka agano kwa Mungu? Na kama hujaweka leo uweke. Usiingie kanisani tu kama mwanadini. Ingia kanisani kama aliyeokoka. Na ukitarajia Mungu atakuhudumia. Hatuendi kuupiga picha tuonekane na watu tumevaaje. Tunataka tukutane na Mungu aliyeagana na sisi kanisani. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Sasa anasema ukilitunza hilo agano, ukilitunza hilo agano la Bwana kweli kweli. Waroma Katoliki, ndugu zangu, huwa wana kawimbo wanaimba hivi: michanganyo michanganyo Bwana Yesu anakata, michanganyo michanganyo Bwana Yesu anakata. Wakatoliki ndugu zangu mliomo humu, simnisaidie kuimba. Uongo kidogo unasema kanisa ninako umo umo, uzinzi kidogo unafanya kanisa ninako umo umo, michanganyo michanganyo uo uo Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Mungu hataki kuchanganywa. Mungu hataki kuchanganywa. Hapendi mtu anayesimama hivi. Mungu anataka mtu anayesimama. Amen. Ili ukisimama hivi, ukiambiwa mguu pande, mguu sawa, mbele tembea, hakuna kuguna. Ila ukiwa hivi, mguu pande, unapigaje? Unapigaje hapo? Mguu pande, mguu sawa, mbele tembea, mwisho pwa alifwa. Usiwe na njia mbili. Usiwe na Mungu hapo hapo shetani. Usiwe na Mungu hapo hapo mganga. Usiwe na Mungu hapo hapo mshirikina. Usiwe na Mungu hapo hapo mwongo. Usiwe na Mungu hapo hapo maraya. Hiyo njia umelivunja agano. Unalisaliti agano. Come on, unasikia? Usisaliti agano la Bwana. Chonde chonde, haleluya. Sema amen. Wakati sisi hatujaokoka, tulikuwa agano la kishetani tunaliapia. Tunaliapia. Kiapo cha kwanza mimi nilicholiapia agano, niliikana familia yangu. Nikamwambia shetani ndiye atakuwa baba yangu. Anipe baba wa kabila la kichawi. Nikapewa baba mchawi, kabila ya Wageregere. Nikapewa mama mchawi. Nikapewa dada 6 na kaka 4. Na mimi nikawa tayari familia ya kichawi, kabila ya Wageregere. Hapo nimeapa na nimefanya agano la kwanza na shetani. Lakini nikapewa kiapo cha pili, nikaikufuru Taurati. Maana yake shetani ni adui wa mtu yeyote anayemtaja Mungu. Na Mungu anatajwa kwenye dini nyingi, ila Afrika dini kuu zinazotaja Mungu ni mbili, Ukristo na Uislamu. Wakaleta surati za juzuu, wakaleta sura ya Biblia, wakaiweka kwenye maji, wakaniwekea hiyo chombo, na mimi nikachuchumaa nikanya humo. Ile kinyesi iliyochanganyikana na maandiko nikara yote. Hapo nimeikufuru Taurati, kwamba Lucifer Gerofokale ndiye awe Mungu wangu. Kiapo cha tatu cha kuukana ubinadamu, wakaleta mtoto mwenye miaka 7, wakanipa kisu na uma, unakata nyama unakula, mtoto yuko hai, anapiga kelele na kufa, unakata tu unakula, mpaka nikakata shingo yake, nikaukana ubinadamu. Ndipo nikavaa sura ya dragon. Kiapo kikuu, marufuku kumwacha kiringe, marufuku kumkana shetani, marufuku kuokoka. Hata niingie kanisani nitasali, ila nitabaki mali ya shetani. Hata nishambuliwe na warokole nitateseka, lakini nitabaki mali ya shetani. Hata niugue, niteseke au nikamatwe na maadui, nitateswa, ila siri ya shetani nitabaki nayo. Ndio maana mchawi hayuko tayari kusaliti kiringe, hata umpige hasemi siri. Hata kanisani atakuja atasali, ila ni mchawi tu. Wanaapa, wanalitunza agano. Bwana atusaidie. Huwa inasikitisha leo unakuta muumini mlokole, umeokoka, unanena kwa lugha, una Roho Mtakatifu, ukiumwa malaria, malaria, malaria tu, umemeza mseto haujapona, oho, pie pie, unasema nahamia upande wa shetani, unaenda kwa mganga. Lakini wenzako hawakani, wako tayari kwa lolote. Kwa kusema hivyo, Biblia yenyewe ilisema imani yenu isipozidi ile imani ya waandishi na Mafarisayo hamtashinda. Naomba na mimi leo nimeokoka. Bwana asifiwe. Nimelivunja lile agano la shetani na nimejua Mungu anavyotaka ni zaidi ya vile shetani anavyotaka. Ninakusihi katika jina la Yesu, fuata kanuni za Bwana, litunze agano la Bwana. Yaani wewe unajua kwa Mungu unamtafuta unavyojisikia, lakini zamani zetu zile unaona kama hivyo mvua inanyesha, mvua inanyesha, kipupwe cha baridi, radi kali, miti inapitiwa na upepo, ila mchawi sheria lazima uvue nguo zote, upande ungo, utoke nje unyeshewe na mvua, ukawange hivyo hivyo. Hakuna kuona aibu, hata uwe na mama mkwe. Mnagonga tano tu, mnakaa mikao ya kapa Adidas. Hakuna aibu, ile ni amri, maana mna agano la kishetani. Chakula tulichokuwa tunakula huko kwa ajili ya agano la shetani, utake usitake utakula kinyesi.
Kile kinyesi kizito wewe unachokunya, sisi ndo ilikuwa kaa ugali au maandazi. Ile kinyesi ya chooni iliyochanganyikana na mikojo, maji maji nini, tunapangiwa sawa na uwezo wako. Mchana lita 1.5 unakunywa, usiku lita 1.5. Zile funza zinapimwa kwa kilo, kilo 1.5 unakula mchana, kilo 1.5 unakula usiku. Utake usitake. Kwa nini? Una agano na nani? La shetani. Umeapa kulitunza. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kwa kila siku moja masaa 24 ni lazima ufanye ibada. Ibada 5. Lazima, sio ombi. Kwa kila miezi mitatu kabla ya kutoa kafara ya Habili lazima ufunge na kuomba siku 7 kavu. Unaomba rehema kwa shetani na kuomba rana kwa walokole. Ndio maombi for every 3 months lazima. Agano ndivyo tulikuwa tunafanya kwa shetani. Ndiyo maana watu wengi waliookoka wanasema shetani ana nini? Ana nguvu. Lakini hana nguvu, ila zile nguvu unavyoziona kwake inatokana na vile agano lake lilivyoimarishwa kwa watu wake. Sasa Wakristo hatupendi kuimarisha agano la Mungu wetu kwa uaminifu huo. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Na kuomba katika jina la Yesu, mfanye Mungu kuwa kitu cha thamani, ukajifurahishe kwa Bwana, ukajiimarishe kwake. Daudi alisema kwa nguvu ya agano, nilikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiwa ameachwa. Hautaachwa. Haleluya, haleluya. Isaya 59:1. Nisomee hapa. Isaya 59:1.
Isaya 59:1. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Mkono wa Bwana haukupunguka
hata usiweze kuokoa,
hata usiokoe,
wala sikio lake sio zito
wala sikio lake sio zito
hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia. Bwana asifiwe. Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Lakini maovu yenu
Lakini maovu yetu yanatufarakanisha na Mungu,
yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
ndiyo, na dhambi zetu zinauficha uso wa Mungu hata tusiuone, hata anakataa kutusikia.
hata hataki kusikia.
Bwana atusaidie. Njia za Mungu ziko wazi. Nguvu za Mungu ni nyingi sana kuliko za shetani. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Nguvu za Mungu ni kubwa, ni nyingi sana, ila tunapojipunguza sisi ndio zinaonekana haziwezi kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana alisema hivi, kama mkiitii sauti yangu kweli kweli na kuyatunza maagano yangu, mtakuwa tunu kwangu. Mstari ule wa 6 anasema hivi, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu, asema Bwana Mungu wenu. Haleluya. Naona kuna mtu amenuna kweli kweli. Uzuri saa hizi hata kama tukiahirisha kuhubiri hautaenda kwenu, mvua inanyesha. Mpaka ikatike ndo tutaenda, si ndio? Kwa vumilia tu unisikilize vizuri. Kanuni ya kwanza, Kanuni ya kwanza, muamini Yesu aliye Bwana wa agano na ukaliamini jina lake. Jamani, haleluya. Sijui unanielewa? Narudia tena, muamini Yesu aliye Bwana wa agano na ukaliamini jina la Yesu. Agano huwa linaishi, lakini ili liwe na nguvu lazima connection ya kimadhabahu ihusike kulitia nguvu. Kwa hiyo ili wewe agano likusaidie la kimungu sana, amini Yesu aliyeagana naye. Sisi tupo humu kanisani leo ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu ya nani? Si kwa sababu ya Yesu. Sasa huyo Yesu huyo, ondoa imani kwa watu, muamini yeye, muamini yeye, na uliamini jina lake, ulifanye kuwa lina nguvu kuliko chochote. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Naomba unisomee andiko mawili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 3 na wa 4 na wa 5. Alafu mwingine unisomee Injili ya Yohana. Tuanze na waraka wa pili waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Basi wekeni mbali uovu wote,
Mstari wa 3.
ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili,
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili,
mwendee yeye
mwendee yeye,
jiwe lililo hai,
jiwe lililo hai,
lililokataliwa na wanadamu,
lililokataliwa na wanadamu,
bali kwa Mungu ni teule.
bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Heshima.
Bwana asifiwe. Ikiwa tumeamua kumfata Yesu, tumeamua kuweka agano na yeye, sio hivyo tu, tumeyaonja matendo yake makubwa, hebu tujiachilie mazima, tumfate yeye kweli kweli. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Tuweke pembeni mengine.
Promover TV, a home of testimonies.
Tutakuwa na kongamano zuri, kongamano kubwa, ibada pamoja na maombi na maombezi, pamoja na kuongea na mtu mmoja mmoja kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 pale katika ukumbi wa Coffee Plaza jijini Nairobi. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, Mungu atawaponya bure. Tunakaribishwa sana kuanza kuchangia na kuanza kutuma kusapoti huduma hii kwa ajili ya mkutano huo. Karibu sana.
Tumia namba hii ya Safaricom M-Pesa Kenya kujumlisha 254 11 38 44 735. Kumbuka ni kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20 mwezi Disemba 2024. Coffee Plaza, kando ya ofisi za mabasi Easy Coach.
Promover TV, A home of testimonies.